Hapa na washabiki wa Simba ambaye naye amejitokeza hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wao dhidi ya Namungo. Atueleze tu namna ambavyo wamefika hapa, lakini maandalizi yao kwenda katika mchezo huu wa leo. Mambo?
Poa poa, vipi?
Safi kwema?
Niko poa kabisa unavyoniona.
Safi.
Alhamdulillah, niko vizuri. Wala hakuna huzuni.
Hakuna huzuni tena?
Yaliyopita yamepita.
Mmesha yasahau?
Hatujasahau, hauwezi kuyasahau, lakini yaliyopita yamepita. Tunaangalia yaliyoko mbele yetu. Hicho ndo kitu cha muhimu. Na ndio maana unaona tumefika hapa, niko na furaha kabisa wala sina tatizo lolote. Yeah.
Huku mtaani mambo yanaendaje? Mtaani yatambi sana?
No, mtaani hawezi kutamba kivile kwa sababu mimi pia na pointi zangu za kutamba naye. Kwa hiyo mtu kama haujui mpira huwezi kutamba naye, atakuonea. Siku zote unatakiwa mtu ukae usiogope mtu. Ila ongea naye kwa sababu ndio mtani. Siku zote anayemfunga mwenzio ndio anaongea sana.
Vipi kuhusiana na mchezo wa leo dhidi ya Namungo?
Mi niseme leo kwamba mchezo utakuwa ni mzuri sana kwa sababu kwanza niseme Namungo ameyakanyaga. Ametoka kwa Simba ambaye ametoka kujeruhiwa, alafu amekuja kuingia kwenye mfumo wa Simba. Yaani niseme amekaa vibaya. Yes, amesema anataka kupitia njia zile zile alizotufunga Yanga. Mimi niseme kwamba amekuja kuikuta Simba ya tofauti. Hii Simba itakuwa sio ya Robertinho. Hii itakuwa ni ya chini ya Selemani Matola pamoja na kocha na Kadena ambao wamekabidhiwa mikoba. Kwa hiyo tutakuja kuangalia kwamba formation kabisa itakuwa ni tofauti sana. Mpira utakuwa ni tofauti sana na tulivyozoea. Kwa hiyo mimi niseme Namungo wameukanyaga. Mnyama katoka kujeruhiwa. Sio kitu rahisi na wewe kuja kusema eti unakuja kuja kumrarua mnyama. Ni ngumu sana. Hasa eneo lake ambalo la mawindoni hapa Uhuru Stadium ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mzuri sana na tutashinda, wala hakuna tatizo lolote. Mimi niwaambie mashabiki wa Simba, yaliyopita yamepita, tuangalie yanayokuja mbele yetu. Huu mchezo ni muhimu sana ili kujiweka sawa, kwa sababu ukiangalia mtani wetu jana pia kashinda, unaona ametuzidi michezo miwili. Sisi leo tunacheza ni mchezo wa 8. Maana yake tukishinda leo tunaendelea kufanyaje? Ku maintain zile pointi, kwa sababu tukija tukilingana mchezo, kama tukicheza michezo 9 wote sawa na Yanga, maana yake tutakuwa ni pointi sawa. Utofauti utakuja kutuweka ni magoli tu.
Maneno ya Namungo nyinyi hawapi pressure kama mashabiki? Leo tunaona pia mpo wachache mpaka sasa hivi.
Yule kapata advantage ya kuongea kwa sababu anasema anakariri kwamba yeye alimfunga nani? Yanga alimfunga Azam. Yeye kaenda kumfunga Azam. Maana yake anasema na Simba kwa sababu amefungwa na Yanga, yeye anasema pia anakuja kumfunga Simba. Aendelee kukariri hivyo hivyo. Mimi nimwambie kwamba ameyakanyaga. Yeye aje saa 10 tuangalia mpira mzuri kabisa, mpira tofauti na tulivyouzoea mpira wa Robertinho. Kwa hiyo Selemani Matola atakuja, na jana nilikuwa naangalia mazoezi pale, ukiangalia kabisa wachezaji wana morali sana kuliko siku zote. Kwa hiyo kuna utofauti ambao utakuja Simba Sport Club kwa kikosi pia kitakuwa ni tofauti na tulivyozoea siku zote.
Tofauti wa kikosi utakuwa wa namna gani? Wale ambao pengine hawakuwa wanaanza kama wakina Phiri au wakina Baleke pengine watapata nafasi ya kuanza kwenye dakika za mwanzoni.
Kabisa mimi kwa mtizamo wangu naona kabisa leo Moses Phiri in the house anaanza. Anaingia ndani. Pia Onana anaanza leo. Kwa mtazamo wangu mimi nilivyoangalia na ninavyoona. Kwa hiyo kikosi kitakuwa ni tofauti. Wanaweza wakaanza wachezaji wawili watatu ambao hatukuwazoea. Watu kama akina Chilunda ni wachezaji wazuri sana, lakini hawajapata nafasi. Hizi ndio mechi zao. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba mashabiki wa Simba popote pale walipo, tunakuja kumkalisha Namungo. Yeye aendelee kukariri, lakini ameukanyaga. Mnyama ambaye ametoka kujeruhiwa na Yanga hawezi kuja kujeruhiwa na Namungo ambaye ametoka huko Ruanga huko.
Shida ilikuwa ni kocha au shida ilikuwa ni wale wanaoanza?
No, shida sio kocha, lakini inaweza kaa ni kocha pia. Alafu unajua Robertinho sio kufukuzwa Simba kwa sababu ya mechi ya Yanga tu peke yake.
Sio sababu.
Inaweza kaa ni sababu ile ni ya mwisho, ila wanaangalia rekodi tangu amekuwepo kwenye timu. Timu inashindaje? Timu inaruhusu vipi mabao? Timu inachezaje? Hiyo ni vitu vingi ambavyo vimeangaliwa. Na ndio maana mwisho wa siku tunacheza na Yanga, timu haichezi kabisa mpira. Sio ule mpira ambao tumeuzoea wa Simba Sport Club. Wachezaji hawajitumi kabisa. Na wachezaji, yani leo hii Simba inakuja kufungwa na Yanga ikiwa na kina Onana, ikiwa na Moses Phiri, kina Jean Baleke. Yanga ameshindwa kutufunga goli 5 miaka ya nyuma ambao Simba ilikuwa tunaungaunga wachezaji. Leo unakuja kufungwa Simba ambao wachezaji wana maisha mazuri, wanalipwa pesa nyingi, wanaishi vizuri. Tatizo liko wapi? Na maana mwisho wa siku viongozi wanajua. Lakini pia hii pressure pia iko viongozi wa juu, wajitathmini. Wapi wamejikoa? Sitaki kuongea sana kwa sababu wana madhaifu yao na wao.
Hawataki kutuingiza si mashabiki tuanza kuongea vitu vingine ambao sio vya msingi, ila wajitathmini, timu irudi kwenye mstari ili tuendelee kupambania zile pointi ambazo zipo. Kupoteza pointi sio tatizo, kwa sababu hata Yanga akapoteza pointi 3 kwa UF, ila kinachoangaliwa kwa sababu kamfunga mtani goli 5, hicho ndo kinachowauma mashabiki. Yanga kwa nini atafunge goli 5 na timu kinaonana kina Jean Baleke? Tatizo liko wapi? Hilo ndo swali ambalo tunajiuliza si mashabiki.
Kwa NAMUNGO leo kaa vibaya anakula nyingi.
Sio akikaa vibaya, imeisha hiyo dada, nimeona nimekwambiaje? Leo NAMUNGO kayakanyaga, mnyama akatoka kujeruhiwa, asitegemee kwamba atakuja kukandamiza pale pale. Aliyofanya Yanga yeye hawezi kuyafanya. Huo namhakikishia NAMUNGO. Alafu mbaya zaidi, vitu viwili vitamwangamiza NAMUNGO. Kwanza, Robertinho sio kocha Robertinho, ni makocha wengine watakuja kivingine. Pili, mnyama akatoka kujeruhiwa na Yanga, hatokubali afungwe na NAMUNGO kutoka kule uwanja wa Uhuru Stadium, ni ngumu. Kwa hiyo mimi nitarejea kwamba mchezo utakuwa ni mzuri sana. Hakika wana Simba tuendelee, tuwe na subira. Yaani kile ambacho tumekipoteza tusihangaike nacho, tuangalie pointi ambazo zipo. Kwa sababu kama tukitoa advantage kwa mtani akaendelea kutumia ile aliyotufunga goli 5, tukapoteza tena pointi 3 zingine, hapo ndo tutaharibu njia yetu kabisa ya kupigania ubingwa. Lakini bado tuko kwenye njia ya reli ya ubingwa, tuendelee kuangalia kile ambacho kipo mbele yetu ili tuweze kupata pointi, tuendelee kumenenti ili mwisho wa siku tuweze kupata matokeo mazuri zaidi ya hapo.